Naam, habari za wakati huu mwanamichezo mwenzangu. Karibu kwenye kipindi hiki maalum kabisa kuelekea kwenye fainali za kombe la FA kati ya Simba na Mbao FC, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa Mei 27 katika uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma. Katika kipindi hichi leo tumekuletea mahojiano ya moja kwa moja na mwenyekiti wa chama cha soka mkoani Dodoma, Mlamu Ng'ambi. Mwenyekiti huyu amezungumza mambo mengi sana kuelekea maandalizi ya mchezo huu ambao unatarajiwa kupigwa Mei 27 katika dimba la Jamhuri mkoani Dodoma. Amezungumzia maandalizi kiujumla, hali ya usalama utakuwaje, lakini vipi kuhusiana na upatikanaji wa tiketi. Haya yote tumepata nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti Mlamu Ng'ambi. Mwenzangu Robert Lazaro yupo studio namba 2 akizungumza na bwana Mlamu Ng'ambi. Nikupeleke moja kwa moja kwake Robert Lazaro kwenye mahojiano haya. Karibu.
Naam, Bwana Khalid, tumepata wasaa wa kukutana na mwenyekiti wa chama cha soka mkoani Dodoma DOREFA, Mlamu Ng'ambi kutuelezea taarifa kadha wa kadha kuelekea mchezo wa fainali kati ya Simba Sports Club na Mbao FC, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa katika tarehe 27 pale mkoani Dodoma. Naam, karibu bwana Mlamu.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Watu wa Dodoma wanatunyima nini kule?
Dodoma tuko vizuri, tunawakaribisha katika mechi hiyo ya fainali ambayo inapigwa kwa mara ya kwanza nje ya mkoa wa Dar es Salaam.
Okay, sasa ukitukaribisha Dodoma ndio mnakwenda kuhosti mchezo wa fainali kati ya Simba na Mbao FC.
Ndio.
Maandalizi mpaka sasa yakoje?
Sisi Dodoma kimsingi, baada ya kupata taarifa hii, tulianza maandalizi mara moja ya kuhakikisha uwanja wa Jamhuri unakuwa mzuri katika eneo la kuchezea na mambo mengine yote ambayo yanahusiana na mchezo ule kiujumla. Sasa katika kuangalia, tulijaribu kuangalia jinsi gani watu wanaweza kufika Dodoma na kuweza kupata huduma ambazo wanategemea kupata hasa kuja katika mchezo ule. Kwa hiyo tumekuwa tukipanga mambo mengi ambayo mengine yako tayari, mengine bado tunategemea ndani ya siku hizi mbili yatakuwa yako tayari.
Sasa kuna mashabiki wengi kutoka mikoani, kutoka Dar es Salaam, kutoka Mwanza, kutoka Mtwara. Upatikanaji wa tiketi kuelekea mchezo ule kwa mashabiki ambao watakuwa wakitoka mikoani kuelekea Dodoma ukoje kwa sasa?
Sisi kama chama, kama DOREFA tumetengeneza utaratibu ambao tunajaribu kujua, tunataka tubadilishe culture yetu ya upatikanaji wa tiketi. Kwa utaratibu tuliotengeneza ni kwamba tumewasiliana na vyama vyote vya mikoa na tumewaambia kwamba wachukue order za tickets. Kwa mfano washabiki kutoka Mtwara, kutoka Mwanza, kutoka Dar es Salaam, kutoka Manyara, Singida na sehemu zingine, unakwenda kwenye chama chako cha ofisi za chama unaandikisha idadi ya tickets ambazo unahitaji, na hili ni kwa ajili ya kuondoa ule mtu, kwa sababu tunaamini watu wengine wanaweza kuja siku moja au wengine wanaweza kufika siku ya mechi. Kwa hiyo unaweza kufika siku ya mechi kukuta tiketi zimekwisha, na uwanja wetu sio mkubwa kama uwanja wa Taifa ambao unachukua watu wengi zaidi.
Wa Dar es Salaam.
Kwa hiyo ukishatoa oda ya zile ticket, maana yake itakufika siku ya Jumatano ya wiki ijayo, sisi tutakuwa tushajua kwamba mkoa fulani tiketi kadhaa, mkoa fulani unahitaji tiketi kadhaa na mkoa fulani tiketi kadhaa. Kwa hiyo tutakuwa tumefunga. Kwa hiyo zile tiketi zitaandaliwa. Kwa hiyo watakapokuwa wamefika katika mkoa wa Dodoma, anakuja mtu mmoja analipia zile idadi ya tiketi ambazo kwa wameziomba, wanapewa tiketi zao. Hii itaondoa usumbufu na itawafanya watu wawe na uhakika kuja kuangalia mechi. Lakini hiyo moja, lakini ya pili ni kwamba hata wale ambao watakuwa kununua tiketi mapema, kutakuwa na utaratibu wa kuuza tickets pale pale mkoani Dodoma. Kwa hiyo kutakuwa na maeneo ya kuuzia tickets siku ya Ijumaa na Jumamosi yenyewe siku ya mechi ambayo yamezoeleka. Kwa mtu ambaye atakosa huku bado ana nafasi kuweza kupata tiketi pale. Lakini hilo la kuhakikisha tunauza tiketi mapema ili kupunguza ule msongamano wa watu kuweza kupata tiketi, ili mtu asipate shida kuingia katika uwanja.
Uwanja ule wa Jamhuri unaingiza mashabiki wapatao wangapi?
Uwanja wa Jamhuri unaingiza washabiki 25,000 kwenye VIP mbili zile wanasema VIP A na B. VIP A inachukua watu 500, VIP B inachukua watu 3,600 na sehemu nyingine yote inabakia sehemu ya mzunguko. Kwa hiyo ni uwanja ambao unatosha kabisa, kwa sababu hata ukiangalia hata mechi ambazo zimekuwa zikifanyika katika mikoa mingine, unaangalia ni wastani wa watu kati ya 20,000 mpaka 22,000 ambao wanaingia kuangalia mechi.
Sasa watu wengi watatoka Dar es Salaam kama ulivyosema, una uwezo wa kuingiza watu 20,000 mpaka 22,000. Watu wengi watakuja kutoka Dar es Salaam, Mwanza na mikoa mingine kuja pale kwa ajili ya kuangalia huo mchezo.
Je, chama cha mpira mkoani Dodoma mmejiandaaje kuhusiana na malazi ya hawa watu?
Tulichofanya ni kwamba tungependa mtu akija Dodoma apate huduma ambazo hatopata shida. Kwa hiyo tulichofanya ni kwanza tumeongea na hotels. Kwa hiyo ndani ya siku mbili tutatoa list ya hotels ambazo idadi ya vyumba vilivyopo na rate inategemea na mtu kutokana na uwezo wake ambao anaweza kulipa. Kwa hiyo tutatoa list kwamba hoteli fulani idadi ya vyumba viko kadhaa, kiwango cha kulala kwa siku moja kiwa ni kiasi kadhaa. Kwa hiyo hii itatusaidia kwa wao washabiki kuweza kujua wanaweza kujipanga na kulala wapi. Na hili haliendi tu kwenye hoteli peke yake, vile vile kwenye mambo ya usafiri. Tuko katika majadiliano na watu wa Shabiby ambaye nafikiri ndani ya siku hizi mbili tutaconfirm tupate discounted price. Na tujaribu kuangalia, unaweza tukafikia mahali ambapo mtu akipata tiketi ya kuingilia ya Shabiby au mtu akiwa na tiketi ya Shabiby ya kuja Dodoma, maana yake discounted, kwa hiyo automatically anaweza kupata na tiketi yake ya kuingilia mpirani. Kwa hiyo anapokata tiketi pale pale anatoa muda ya tiketi yake. Kwa hiyo anafika pale kwenye kituo pale Dodoma, unakuta tiketi zako ziko pale.
Tiketi yako.
Unafika unashuka kwenye basi unapata tiketi yako tayari kwenda uwanjani.
Sawa sawa, hilo ni jambo zuri. Sasa kuelekea mpira mpaka sasa hivi, je, tumeshajua mgeni rasmi atakuwa ni nani? Marefa ambao watachezesha ule mchezo watakuwa ni kina gani, nani?
Mgeni rasmi tulikuwa tunapendekeza awe Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa hiyo kama unafahamu bunge liko Dodoma, na tunaamini kwamba anaweza kupata nafasi ya kuja kuangalia mechi ile, mechi kubwa ya fainali. Kwa hiyo barua imeshapelekwa na TFF kwa ajili ya kumuomba kuwa mgeni rasmi katika mechi ile. Tunaamini kwamba atakubaliana na hilo, na marefa ni swala la TFF ambalo nalo liko katika utaratibu ambao wamejiwekea. Kwa hiyo sisi ambayo tunafanya ni kuhakikishia tu kwamba tunawapatia sehemu ya malazi ili wao wana uhakika kwamba wakifika Dodoma hakuna shida yoyote ya wao kupata malazi.
Mchezo huu ulikuwa ufanyike tarehe 28, lakini baadaye ikatolewa taarifa ya kwamba umerudishwa nyuma kidogo kwa siku moja na utafanyika tarehe 27. Ni sababu zipi zilipelekea kurudisha nyuma kwa tarehe?
Sisi kama chama tulijaribu kuangalia vitu kadha wa kadha na tukapendekeza kwa TFF. Mojawapo ni kwamba kuna uwezekano siku ya tarehe 28 ikawa ni mfungo wa mwezi wa Ramadhani utakuwa umeanza. Kwa hiyo maana yake sasa itakuwa ina ugumu kwa baadhi ya watu ambao ni waumini wa dini ya Kiislamu kuweza kufika Dodoma. La pili ni kuangalia siku ya Jumapili ni siku ya mapumziko, lakini siku ya Jumatatu ni siku ya kazi. Kwa hiyo tulikuwa kuangalia nayo kwamba watu wapate nafasi ya kuangalia mechi vile vile, ili wapate nafasi siku ya pili kuweza kuondoka na kuweza kurudi kwenye makazi yao.
Sasa tumesikia mipango mingi. Neno lako la mwisho na neno kutoka kwa DOREFA kuelekea mchezo huu wa fainali, unawaambia nini wapenzi na mashabiki wa soka Tanzania nzima ambao wao macho na wametega sikio kwa ajili ya kuelekea kwenye fainali ya mchezo huu?
Kwanza tunapenda kuwakaribisha Dodoma wapenzi wote wa mpira Tanzania, kwa sababu ni heshima kwetu kupata nafasi hii ya kuweza kuhost hii mechi, na kama chama tunataka kuonyesha mfano wa jinsi mechi zinaweza kuandaliwa na kuweza kuchezwa katika mazingira mazuri. Kwa hiyo ni opportunity yao vile vile kuja kuona mkoa wa Dodoma, na ni opportunity kwa washabiki pamoja na wafanyabiashara na watu wengine wote ambao wako katika mkoa wa Dodoma, kwa sababu mpira inaleta biashara katika mkoa. Watu ambao watafika pale watalala kwenye mahoteli, watatumia taxi, watanunua vitu na nini. Kwa hiyo ni opportunity vile vile kwa mkoa wa Dodoma kuweza kupata kipato wale wafanyabiashara, na hili itakuwa ni mwanzo wa kupata mechi nyingi zaidi, na kama ukizingatia kwamba tumekuwa tukileta timu mbalimbali katika kucheza mechi za kirafiki. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwenye hili vile vile itakuwa ni kwa faida ya mkoa na kuutangaza mkoa wetu kwa kiujumla, kwa sababu kuna wengine wamekuwa wakisikia tu mkoa wa Dodoma, mkoa wa Dodoma. Na ukiacha hilo tu, unajua Dodoma sasa hivi kuna shirika la ndege la Tanzania wanashuka pale. Kwa hiyo tunaamini kwamba watapata biashara vile vile, na kwa hiyo ina maana itakuwa ni jambo ambalo litaleta faida kwa watu wote wakazi wa Dodoma na kwa nchi kwa ujumla, kwa mechi hiyo kuchezwa katika mkoa wa Dodoma. Na vile vile watakuja kuona jinsi gani sisi kama chama tumejiandaa na tunafanya nini katika kuendeleza mpira katika nchi yetu. Kwa hiyo tunaamini kwamba mechi itakuwa nzuri sana na watu hawata regret. Lakini ukiacha hili, kuna wale ambao wataingia uwanjani na kuna wengine ambao watakosa nafasi kuingia uwanjani. Tumetengeneza utaratibu kwamba yule ambao atopata nafasi kuingia uwanjani, kuna sehemu tumetengeneza some points on the joints ambazo watu watakuwa wanaenda pale, watakaa, wataangalia mechi wakiwa wamekaa pamoja pale na kupata burudani na vinywaji na mambo kama hayo. Kwa hiyo tunaamini kwamba hakuna mtu ataweza kuja Dodoma hapo akaona da, kwa nini nimekwenda Dodoma, ya hawezi kuona kwamba amekosea, na tunawakaribisha sana wananchi wote kwa ujumla katika mkoa wa Dodoma.
Nimekosea.
Na kwa hayo nafikiri kwamba sina cha kuongeza zaidi ya kushukuru kwa kupata nafasi ya kuongea na nyinyi katika kipindi hichi.
Sasa asante Bwana Mlamu na nikutakie maandalizi mema.
Asante.
Naam, Bwana Khalid, kama ulivyomsikia Bwana Mlamu Ng'ambi, huyu ni mwenyekiti wa chama cha soka mkoani Dodoma akituelezea mambo mbalimbali kuelekea mchezo ule wa fainali kati ya Mbao FC na Simba Sports Club. Kama alivyosema hapo awali, ukifika Dodoma hauwezi kukosa. Wameandaa maandalizi mbalimbali kwa ajili ya kila mtu ambaye atakuwa anatoka mikoani na pale pale Dodoma kwa ajili ya kuweza kupata burudani katika mchezo wa fainali kati ya Mbao FC na Simba Sports Club. Bwana Khalid, narudi kwako.
Asante sana Bwana Robert Lazaro. Ni matumaini yangu tulikuwa sote pamoja tukimsikiliza mwenyekiti wa soka mkoani Dodoma Mlamu Ng'ambi akizungumza maandalizi ya kuelekea mchezo huu wa fainali. Nikwambie kuelekea mchezo huu wa fainali itazidi kuletea vipindi kama hivi ambavyo tutakuja moja kwa moja kupitia kwenye Simba Exclusive ndani ya Simba App. Nikusii kuendelea kuipakua application yetu ya Simba App ili kuweza kuwa wa kwanza kupata vipindi hivi kuelekea fainali za kombe la shirikisho mjini Dodoma. Asante.